Halmashauri hii pia ina changamoto kubwa ya tatizo la mimba za utotoni, ambapo takwimu zilizopatikana mara ya mwisho takriban miaka miwili iliyopita ilionyesha kwamba mkoa wa Katavi una asilimia 45 ya mimba za utotoni. Na baada ya takwimu hizo kupatikana, halmashauri kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali tumefanya jitihada katika kuhakikisha tatizo hili linapungua. Kwanza tulifanya utafiti kubaini nini chanzo cha mimba hizi za utotoni. Tumetembelea vijiji mbalimbali kukutana na wazazi, walezi, walimu na watoto wenyewe. Tukabaini miongoni mwa matatizo yanayosababisha mimba hizi za utotoni ni hali ya maisha ya wazazi wenyewe, mila na desturi zao.
Jamani, mimi nilivyokuwa naona kiduku kile kiduku cha dukani kile kwa Sido, nilikuwa najua hamna kitu pale, kumbe isee kuna madini ya kutosha mle kwenye kile kichwa.
Wazazi wengi wamekuwa wakiondoka kwenda kufanya shughuli za kiuchumi vijiji vya mbali, na wakiwaacha mabinti wadogo ndio wanabaki wanawalea watoto wenzao.
Makofi mengi kwa Sido.
Sasa mabinti wale wanakosa ulinzi, hivyo imekuwa rahisi wao kushawishiwa na vijana na hatimaye kupata mimba zisizotarajiwa.
Sido picha, makofi mengi sana kwake. Asanteni sana. Ba, sababu tu ya muda ningeweza kusema DJ niwekee na mimi hiyo ya kwangu na mimi niteleze kidogo, lakini bahati mbaya muda hauruhusu.
Lakini pia watoto wamekuwa wakizurura mitaani wakati wa usiku bila ulinzi wa uhakika, kwenye maonesho mbalimbali, kwenye disco na kadhalika.
Siku nyingine mtanikumbusha, siku nyingine nikumbusheni, sawa eh? Mimi au hapa tu basi freestyle, sio? Sio?
Hiyo yote imekuwa ikisababisha washawishiwe kujiingiza katika mapenzi yasiyo salama na hatimaye kupata mimba zisizotarajiwa.
Haya, 3, 1, 2, jiandaeni kusikiliza. Asante. Basi bila kupoteza wakati, mimi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mradi
Kwa hiyo halmashauri kwa kushirikiana na mashirika kama vile PSI
NCO ili aweze kumkaribisha mwenyekiti wa kampeni aweze kutufungia zoezi letu.
na shirika hili sasa pia limekuja hivi sasa la NCO na wasaidizi wa kisheria, tumetembea katika kata zote 9 kutoa elimu ya malezi, lakini na kueleza athari za mimba hizi za utotoni.
Asanteni sana kwa kutusikiliza. Karibu mwenyekiti wa mradi. Asanteni sana, asanteni sana wanafunzi,
Tumepita katika shule za msingi na sekondari, tumewaelimisha watoto wafahamu madhara ya mimba hizi na ni jinsi gani waweze kujikinga.
kina mama wanausega waliokusanyika kwenye viwanja hivi.
Lakini pia halmashauri tumeunda kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto katika kila kata, ili sasa kamati hizi ziweze kusaidia kutoa elimu, lakini pia kufuatilia vitendo vya kiukatili ambavyo vinasababisha pia watoto waweze kukosa elimu, na wanapokosa elimu ndio matokeo yake wanazurura mitaani na hatimaye wanapata hizo mimba za utotoni.
Napenda kusema tena asanteni sana, ila mnajua message delivered. Wanafunzi, sawa, wanafunzi, message si imeenda na imefika kwamba hamhitaji na hamtaki na mnakemea mimba za utotoni, si ndio?
Kwa hiyo sasa kuanzia mwaka huu sasa, baada ya jitihada hizo kufanyika, ndio tunatarajia kufanya utafiti mwingine ili kubaini ni kwa kiwango gani sasa tatizo hili limepungua, ili tuone kama ile asilimia 45 imeshuka ama la.
Asanteni sana. Basi mwenyekiti wa kampeni hii aweze kutufungia.